Karibu sana kwenye Love Bite, moja kati ya kipindi kipya kabisa ambacho kinakujia kuanzia sasa hivi siku hii ya leo na kila siku kama ya leo, kila wiki kitakuwa kinakujia mara moja kwa wiki, ambapo Love Bite ni kipindi ambacho kinakujia kupitia Dream Media na tutakuwa tunazungumza kuhusiana na swala zima la mahusiano. Na ukimkuta mtu tupo naye kwenye Love Bite, basi inabidi ujue kabisa kwamba ni mtu ambaye tunazungumza kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Mimi naitwa Furaha ya Mtaa kutoka Dream Media. Leo kwenye Love Bite niko na mgeni wangu ambaye mimi namfahamu kwa jina la Aunty Pina, ila yeye atatuambia majina yaliyopo kwenye vitambulisho vyake vya shule, vya chuo, lakini pia na kwenye kitambulisho chake cha NIDA. Aunty Pina, karibu sana Dream Media.
Asante, nashukuru sana. Mimi naitwa Agripina Ernest Mwamboneke, lakini najulikana sana kwa jina la Aunty Pifon.
Okay.
Yes.
Aunty Pina ilitokana na nini?
Aunty Pina ilitokana vitu vingi vingi, kimoja wapo ilikuwa ni trending. Unajua unapoanzisha biashara kuna tafuta angalau kijina. Sasa kuna jina la shangazi la auntie lilikuwa limetrend, kwa hiyo nikachukua upepo.
Okay.
Alafu pia mimi ni auntie, nina maanti wengi sana. Wengi wananiita auntie, kwa hiyo nikaona niendeze tu Aunty Pifon hivyo.
Okay. Umri ulionao na jina la Aunty P vina undugu, vina uhusiano?
Ni shangazi yeye. Yes, na miaka 33 tayari ni shangazi.
Okay. Sawa sawa. Bwana Aunty Pina, mi nimekualika leo kwenye Waridi, nataka tuweze kuzungumza masuala mazima ya kimahusiano. Mi nataka niweze kujua Aunty Pina wa sasa hivi ana miaka 33, Aunty Pina wakati ni binti mdogo ana miaka 18 hivi 20, alikuwa ni binti wa aina gani?
Mimi nadhani nilikuwa ni binti tu ambaye miaka 20. Nadhani nilikuwa kule mahusiano ambayo hata nilikuwa sijui hata kama yani sikuwa siyajui mahusiano yanahusiana na vitu gani. Yani nilikuwa kwenye mahusiano ambayo ni siwezi kusema ambayo yani nilikuwa nasema tena mahusiano nina lengo fulani, nilikuwa sielewi kwa sababu nilikuwa bado mtoto miaka 20 ngapi.
Okay. Wewe wakati una umri huu ulikuwa ni mtu ambaye haumii, ulikuwa hujui mahusiano yanahusiana na nini? Maanake ni kwamba ulikuwa ni mtu ambaye haumii. Sasa ukimkuta binti wa sasa hivi ana miaka 18, 20 analia kwamba ameumizwa na mapenzi, wewe unamfikiriaje huyu binti?
Kwa kweli cha kwanza huwa ninawaambia, kwanza huwa ninawashauri na kuwashangaa kwa sababu umri wa miaka 18, miaka 20 bwana, hamna kitu ambacho tuseme eti una mahusiano ambayo yanaweza akakupa matokeo, ni machache sana. Kwa hiyo wanashauri binti miaka 20 ngapi?
Okay.
Yaani akomae tu na maono yake kwa kweli. Sio issue za mapenzi, yeye akomae na maono yake.
Okay.
Yes.
Toka ulivyoanza mahusiano mpaka sasa hivi, mahusiano kwako yana nafasi gani?
Yana nafasi kubwa. Yana nafasi kubwa, mahusiano yana nafasi kubwa, lakini sio kitu ambacho ninakiwaza sana, lakini kibinadamu lazima ufanye, sio kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa. Hapana. Kwa vitu vingine ambavyo vinaniumiza sana vichwa tofauti na mahusiano.
Okay. Tupo kwenye kizazi ambacho asilimia kubwa ya watu au ya vijana wengi, ukizungumzia kwenye swala la mahusiano, kuna wengine hawaumizwi, au niseme kwamba kuna wengine hata akiachana na mtu wake huwa hawaumii. Wewe wakati upo kwenye lika la kama hawa vijana wa sasa hivi, ulikuwa haumii pia, lakini najua kwamba kuna situation ambayo ushawahi kupitia. Kuna mwamba mmoja hivi ambaye aliwahi kukushika masikio na mlivyoachana akawa amekupiga tukio moja zito. Hebu tupitishe ilikuwaje kuwaje?
Mimi nadhani kuumia, nimekuja kuumia nikiwa kama na miaka 28 hivi, nadhani 28 au 29 ndio niliweza kuumia kwenye mahusiano. Niliingia kwenye mahusiano ambayo niliingia mahusiano ambayo najua mtu ana mtu.
Okay.
Yes, yani nilianza mahusiano na mtu mwenye mtu wake. Kwa hiyo mimi nikawa tu ile, yani ni kama vile nilikuwa nimejiegesha, lakini da kija kushtuka yani tayari ikawa changamoto. Yani ndio mahusiano ambayo yaliniumiza sana.
Sababu nikawa nimempenda yule mtu na yule mtu alikuwa tayari ni mtu wa mtu.
Okay.
Yes.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya umpende huyo mtu?
Vitu vingi sana. Kwanza yani alikuwa ni twin yangu. Tuliendana vitu vingi, tumezaliwa siku moja, mwezi mmoja. Yes, afu alikuwa sijajua kama watu kama wale bado wapo, lakini alikuwa ni mtu bora sana, bora sana.
Yeah, okay.
Yes, yani ilikuwa ni full package ya mwanaume ambaye mwanamke yote yule anatamani angekuwepo naye.
Alikuwa Sasa hicho ndo ambacho mi nataka niweze kujua kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni full package, kila mwanamke anatamani kuwa naye.
Alikuwa ananipa hela basi cha. Yes.
Sasa hebu sisi vijana wa kiume tufungulie kodi kwamba alikuwa ni mwanaume, yani alikuwaje kuwaje, ni vitu gani ambavyo alikuwa navyo mpaka leo na huwaga unamkumbuka kwamba ni mwanaume ambaye kila mwanamke angetamani kuwa naye, ili pia na sisi tuweze kuchange kupita nyayo kama za kwake.
Yeah. Kwanza jamaa kipindi hicho nilikuwepo naye, kwanza alikuwa ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Yes, tofauti na nilivyokuwepo mimi. Cha pili ni mwanaume ambaye alikuwa anajua majukumu yake. Yaani alikuwa yule haulizwi, haombwi.
Okay.
Yes, alikuwa haombwi. Na kuna vitu alivyofanya ambavyo visacrifice vingi sana ambavyo vilifanya mimi mpaka nikampenda, kwa sababu hadi yule mtu wake aliyekuwepo naye ambaye tayari walikuwa wameshazaa wako nini, alikuwa alijua kama mimi nipo na yule, lakini jamaa alikuwa bado ananipambania mbele ya yule mtu. Nadhani nielewa, mpaka zikakaa familia kukaa na yule jamaa, kukaa naye chini kumwambia. Kwa ni mtu ambaye alisacrifice, kwa na yeye niliona kama kidogo upendo upo, sababu alisacrifice sana mpaka kwenye familia yake, mpaka ofisini wakakaa naye chini wakamwambia kama bwana wewe tayari una mtu na hivi na hivi hivyo. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo yalinisumbua, afu alikuwa ni full package. Yes, ilikuwa ni full package.
Okay.
Yes.
Ulimpenda, alikuwa ni mtu wa mtu na ulijua kuwa na mtu.
Sana. Sana.
Kipi kilifanya mwachane?
Kitu fanya tuachane bana, mwisho siku nikajua yani haiwezi kubadilika. Yaani ni bwana chane hata nikikomaa tayari yule ni mtu wa mtu. Hata nikisema nakomaa nazidi kupoteza muda, nafanya nini? Mwisho siku ndo kama hivyo, battles za hapa na pale, mimi na yule mwanamke, battle hizi na hizi kama hivi kukaa familia, unaona? Yaani nilivumilia, mwisho siku nikaweza kumove, lakini haikuwa kitu chepesi kwangu na kwake. Wote haikuwa kitu chepesi.
Okay.
Yes.
Mkikutana sasa hivi na huyo mtu huwaga mnazungumza nini?
Ya, ni rafiki yangu sana. Ni mara mwisho kuwasiliana naye ni siku kama 3 zimepita. Ni rafiki yangu sana na niwazia mema. Kwa hiyo hata sasa hivi kama naweza nikawa, yani ni mtu ambaye naweza nikawa na shida hata saa 9 za usiku, ni yeye naweza nikampigia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa sawa. Sasa sasa hivi ni marafiki wewe na yeye.
Yeah.
Tutoke hapo kwenye urafiki wenu. Najua inawezekana kuna watu wanaweza wakawa hawaamini kwenye urafiki wa watu ambao washaachana kwenye mahusiano, lakini mimi naamini kwa sababu pia ni muumini, ni mtu ambaye anaamini kwamba nikiachana na mtu tunaweza tukawa marafiki na maisha mengine yakaendelea. Tuna miaka 33 sasa hivi. Ni kitu gani ambacho tunatamani tungekifanya kwenye mahusiano kabla ya hii miaka 33, ila unaona kabisa kwamba da, hiki ningekifanyaga wakati na miaka 22, 23, 25 ingekuwa vizuri, ila sasa hizi nimechelewa.
Hamna hata kimoja. Ambacho nasema labda ningekifanya nyuma, sasa hivi nikisema nimechelewa nikajutia. Hapana, zaidi zaidi sasa hivi nimejifunza vitu vingi. Kwa hata sasa hivi nikiamua kuwa na mahusiano, nikaingia hata kwenye ndoa. Kidogo nishakuwa shangazi. Kwa hiyo shangazi tunajua nishapitia. Kwa hiyo ninaelewa hakuna kitu ambacho nashukuru Mungu hata kipindi hicho ambacho nimepita sikuweza hata kusema labda wale watu waliokuwa na mahusiano nao si labda yule nilikuwa napenda nizae nifanye nini, hapana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yani niko fresh kwanza na mtu mmoja mmoja.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Unajua kwenye ubinti kunakuwa na changamoto nyingi sana sana kimahusiano. Sasa moja kati ya changamoto ambayo ipo kwa mabinti wengi ni kuto kutulia na mahusiano na mtu mmoja, ni kudonyoa donyoa, yupo kwangu, yupo kwa yule, yupo kwa yule kwa wakati mmoja. Hiyo wewe ishawahi kukukuta? Na kama ishawahi kukukuta pia, Ni madhara gani ambayo ushawahi kuyapata kwa sababu ya kuchanganya kuwa na wanaume zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja pia?
Mimi nakumbuka nilichokuwa nafanya. Nilisha yani kupigwa. Yes. Yani walikuwa wanapiga, nilikuwa yani mpaka sasa hivi nilikuwa nishakufa. Kwa kitu kwa kinafanya sana hicho kikubwa. Nadhani yani sababu kubwa binti hamna, kwa sababu hata mtu anaweza kuwa upo naye ana kama hivyo sasa full package, mtu anakupa kila kitu kila kitu, lakini sijajua kuna shida gani. Nakwambia mapenzi bwana haya. Sijajua kuna shida gani kwenye cheating. Unaweza kuwa hauna njaa, unaweza kucheat na mtu ambaye yani hakupi chochote. Kwa hiyo sijajua kuna shida gani kwenye kucheat. Mimi hapo siwezi kutoa nanili sababu kubwa.
No.
Hapana.
Sawa. Sasa ni kitu gani kikubwa ambacho wewe ushawahi kukipitia? Yaani kwamba kuna tukio lishawahi kutokea zito hilo nje na kupigwa kipindi ambacho uligonganisha sasa ya mahusiano. Ukakutana na kitu mpaka sasa hivi ukiwazaga unasaga, aisee kile kilikuwa kizito.
Mimi nimekutana vitu vingi, nishalala polisi, nisha kesi mahakamani, walipigana polisi, yani ni vitu kama hivyo, nishapima polisi mahakamani, yani watu walikuwa wanapigana pigana vitu kama hivyo. Yes.
Okay. Sawa. Ukikutana na binti wadogo zako sasa hivi ambao wapo pia na kawaida hiyo, hawatulii kwenye mahusiano na mtu mmoja, wago nawaambia
Sina cha kuambia kwa hapo, waga sina cha kuambia kwa sababu yani mahusiano bwana ni uwanja mpana sana, yani kumshauri mtu ni kazi sana, ila naweza kushauri nikikaa na wadogo zangu wanaambia, yani cha msingi ni kupambania tu maono. Kwa mfano unasoma, soma, soma, pata kazi, kuwa na mkwanja, mapenzi yapo tu yani yapo.
yatakuja.
Naambia mimi ningekuwa umri, saa nyingine naambiaga ningerudi nyuma na miaka 20 ningetafuta sana hela. Yaani mpaka nafika umri wangu na milioni 100 ziko hivi pembeni, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Wengi tunavyokuangalia tunakuangalia ni moja kati ya mdada. Unaweza ukaingia kwenye orodha ya wadada wenye umri mdogo ambao wameshafanikiwa tayari. Inawezekana wewe haujioni, lakini sisi tunaokutazama tunakuona hivyo. Na kwenye kukuona hivyo huwaga tunakuwa na mafikirio yetu mengi kwamba huyu sio bure. Sasa mimi nataka utufungulie kodi Aunty P kwamba mahusiano yana mchango wa asilimia ngapi kwenye mafanikio yako?
Kwa hiyo hapa sina hata mia kinachohusu mahusiano.
Okay.
Yes, mimi kwangu haijanisaidia chochote bado. Sana sana nadhani venye nilifocus sana kwa sababu nina muda mrefu sana sija kwenye mahusiano serious zaidi ya miaka yani inawezekana ni minne. Minne mingapi make jamani achana na 2000 na ngapi? Eti Uncle Abel ilikuwa mwaka gani? 2000 na ngapi? 2018.
Okay.
Kama 18 hivi.
Kwa kama ni 18 na maana ni zaidi ya miaka 4, ni kama miaka 5 6 hivi.
18 na maana 19, 19, yes, sijawahi kuwa na mahusiano ambayo yakadumu hata miezi 6, sijawahi kuwa nayo.
Kwa nini mahusiano yanakuwa hayadumu?
Sijawahi kuwa na mahusiano, sijawahi kukaa kusema eti nimepata mpenzi. Hapana, sijawahi kufanya hivyo kitu. Lakini nipo kuniposa mwenyewe namuomba Mungu nipate, sio kama sitamani, lakini sijawahi kuwa na mahusiano yakakata miezi 6. Yalikuwa yale ndio ya mwisho ambayo nimesema yalinisumbua, yani hayo ndio yalikuwa ya mwisho.
Okay.
Yes.
Nini kinasababisha mahusiano, ukiwa na mahusiano yasiweze kudumu?
Anasema labda sijampata au hamna mtu mwenyewe anahisi labda namfaa, labda siwafai, sina vigezo. Kwa hiyo wakija wananiacha. Yes, wengine wananiacha, nipo busy, wanasema uko busy, unajifanya uko busy, kwa utafuta hela ukimaliza utatafuta. Nadhani wengi tunashindana sana kwenye zile baby baby kubebishana, ndio tunashindwa pale, wengi tunapishana pale.
Okay. Kuna sisi vijana ambao hatuna hela. Sawa, hatuna hela, tunapambana. Vijana aina yetu, ushawahi kuingia kwenye mahusiano na vijana kama sisi ambao hatuna hela, tunapambana tupate, lakini bado hatujapata. Hivyo huwa tunakuwa na changamoto gani?
Kuto kujiamini.
Yaani mnakuwa mnatia huruma sana, yaani hamjiamini. Yaani unakuwa usimami kama mwanaume, yaani unakuwa una ule uoga. Yaani usimami kama mwanaume kwa mwanamke. Kama anaweza akasema hiki sitaki, hiki nataka, hiki, yaani unakuwa ukikaa na mwanamke unakuwa ni mnyonge mnyonge. Ni kitu kibaya sana, ndio kitu ambacho nimejifunza kwa mwanaume ambaye amezidiwa kipato na mwanamke. Yaani kuto kujiamini ndio kitu kingine. Unakuta umempenda hivi lakini yeye hapana. Yaani ni unyonge ule. Yaani unaboa kishenzi. Mwanaume inabidi unakuwa na sauti. Kwa wapi sitaki, lakini mtu akishakuzidi hela unakuwa mnyonge mpo.
Sasa
Lakini sema ikiwa ndio ndio ndio, hamna hapana. Kila kitu ndio. Sasa hiyo kikweli inaboa sana kwa mwanamke.
Inawezekana kuna nje tu na kukaa kufikiria, lakini pia inawezekana kuna baadhi ya vijana ambao tukikaa tunakuwaga na stori zetu kwamba oya, yaani unataka kumuoa mwanamke, yaani mwanamke mwenye hela, usije ukathubutu mwanangu, utateseka. Sawa, yani atakudharau, alafu pia hata kuheshimu. Sasa wewe ni moja kati ya mtu ambao umeshaligundua hilo. Sasa ikitokea sasa hivi ukaingia kwenye mahusiano na kijana ambaye hana hela, alafu ukampenda, ni kitu gani ambacho utakifanya kwake ili aweze kujiamini na kuona kwamba naam, mimi bana, mimi inabidi nisimame kama mwanaume?
Cha kwanza mimi ambacho kitanishawishi kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye nimemzidi kipato ni pale ambapo naweza nikakaa naye mezani nikamshauri kitu, nikaona ni mtu ambaye anaweza kusikiliza na ni mtu ambaye muelewa, afu mtu ana maono gani. Unajua kuna mtu mwingine, mwanaume mwingine ana, lakini ni ana maono. Kwa akipata mwanamke ambaye anaweza kumsupport magoli. Kwa hiyo nitaangalia sana maono na namna ambavyo mkikaa mezani mnaweza yaani ushauri, kimshauri kama bwana kuna hiki na hiki na hiki, ukifanya hiki na hiki na hiki na hiki, akakubali akasema ila kweli si nini nini nini, na akaonesha bidii, huyo unaweza kukaa naye. Lakini sasa vijana wengi sasa hivi yani hana hela afu mvivu, afu yani ndio shida ambayo ipo. Yani ndio shida ambayo ipo, ndio maana ukuta hivi kama vile nakwambia Mario, mtu atakulelewa mshangazi, yani anataka yeye ausheraba tu atulie, apendeze, spray sana nini na nini, lakini ndio hivyo. Lakini ukimpata mtu mwenye maono unapambana, unamsupport. Kwa hiyo kama mwanaume ama kwa mwanaume wako, mimi kitu najua sasa jinsi kinataka labda milioni 10 ninayo, nikaweka nikajua mwenzangu anaweza kufanya, unampa tu, hamna shida. Lakini kwa mimi sijajua, lakini nilikuwa nasemea kama hivyo. Sijajua kwenye utoaji wa hela sasa
Kwenye utoaji ya hela hujajua kama unaweza ukatoa.
ndio bado inabidi Mungu anitesti kwanza, aniletee huyo mtu nione kama je naweza nikatoa.
Sawa sawa. Sasa bwana Aunt Pina, kuna nje na hiyo ya sisi vijana kuogopa, hiyo ni kweli. Vijana wengi sana tunaogopa kuingia kwenye mahusiano na wadada ambao mmeshafanikiwa tayari, kwa sababu tuna imani zetu na tushalishwa sumu zetu sisi wenyewe. Sasa mahusiano mengi ambayo wewe umeingia, naamini kwamba sio tu kwamba uliingia na kijana ambaye hana mafanikio au hana hela. Inawezekana kuna mengine ambayo hayakudumu, uliingia pia na mwanaume ambaye alikuwa na mafanikio mazuri tu. Moja kati ya kitu pia kilichopo sasa hivi ni uvumilivu kwenye mahusiano. Sasa mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu ya kukosa uvumilivu, lakini pia tunaona ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Sasa wewe pia ni moja kati ya mtu ambaye bado haujaolewa mpaka sasa hivi. Unahisi kwamba ni kitu gani ambacho utakifanya kwenye ndoa yako ukishaolewa ili ndoa yako isiweze kuwa na maisha mafupi?
Cha kwanza, ndoa bwana, ndoa njema ni ile ambayo imedhaminiwa na Mungu. Cha kwanza ukimpata mtu sahihi ambaye Mungu amekupa, sidhani hakuna kitu, na ndoa yako kumkabidhi Mungu, hakuna kitu ambacho kusababisha ndoa yako ikawa fupi. Yaani cha kwanza ni hiyo ndoa yako iwe tayari na udhamini wa Mungu. Vitu vingine ni mbwembwe, hamna kitu ambacho utafanya eti sijui nitapika sana, sijui ikifika saa 1 nitaoga, mwanaume wangu akuja nimekuja nimevaa kinguo cha kutega, sijui nitafanyeje. Cha kwanza mbele za Mungu, magotini, basi kitu ambacho kinaweza kikafanya ndoa yako ikarasa. Lakini vingine vya nje mbwembwe, sio hela, sio nini. Wapo wenye hela ndio wanaachana na hela zao nyingi. Sio umeona wanateseka, hawana furaha. Kwa cha msingi kwanza ni Mungu. Yaani ndoa yako ikiwa kwenye misingi ya Mungu, hakuna kitu ambacho kitaweza kukunanili.
Lakini mambo ya nje ni mbwembwe tu yote. Eti sijui nitampikia vizuri, nitampenda, nitamheshimu. Mtu anaheshimiwa lakini huku nje wanahangaika. Kwa hiyo hivyo ni kumtanguliza Mungu sana. Na ndio kitu ambacho natamani nimpate mwanaume kutoka kwa Mungu, sio kwa akili zangu, kwa mionekano yangu, kuangalia visuruali vya bana sio wa Mungu atakija suruali kama fukula mashine sawa.
Okay.
Unajua kabisa Mungu amenipa huyu nawezana naye. Sasa kitu ambacho kipo.
Okay. Sawa. Sasa bwana, wakati tunaelekea mwishoni, mimi nataka utaweza kunijibu maswali kadhaa ambayo yatakuwa ni maswali ya ndio au hapana.
Au hapana.
Sawa, eh? Ushawahi kuwa kwenye mahusiano na mume wa mtu?
Ndio.
Huwa unahongwa sana?
Hapana.
Mafanikio yako unaendaga kwa waganga?
Hapana.
Pesa zako ulihongwa na mubaba?
Hapana.
Nauli za kwenda China huwaga unalipiwa?
Hapana.
Safari yako ya kuja Mbeya umefuata kibenteni?
Hapana. Oh, nife. Yaani washe mafuta gari kwa sababu benteni, hapana.
Sawa. Simu unayotumia sio ya gharama kubwa?
Ndio.
Wewe Aunt Pina umejichubua?
Hapana.
Wewe Aunt Pina ni mtu ambaye haujiheshimu?
Ndio. Najiheshimu, hapana. Tusali yako nanicheka.
Sawa sawa. Wewe Aunt Pina unanipenda mimi?
Ndio.
Asante sana bana. Hii ni Love Bite ya Dream Media. Kutoka hapa Dream Media itakuwa inaruka kila siku ya Jumatatu na kila wiki itakuwa inaruka mara moja tu kwa wiki. Bana, leo nilikuwa na Aunt Pina Phone ambaye tumezungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na mahusiano. Nilichonoti tu ni kwamba mimi napendwa.